Mpendwa mtazamaji popote ulipo, karibu tena kwenye hii channel. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuimba at a lower key na kuimba tena at a higher key. Mara nyingi utasikia waimbaji wakiambiwa ya kwamba si uimbe huo wimbo kwa lower key tafadhali, hebu lower key yako. Ama unasikia waimbaji wakiambiwa hebu pandisha hiyo key, imba at a higher key. Basi unabaki unashangaa ni nini unaambiwa, kwa maana hiyo ni language ya music. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe jinsi ya kupandisha key na kulower key katika uimbaji. Karibu sana. Haleluya. Naanza na key ambayo iko moderate. Nataka nianze nikipandisha, utasikia tofauti. Ninakuabudu wewe uketie juu sana, ambaye usinzii wala haulalie. Nafsi yangu imesishika shuhuda zako Bwana, matendo yako kwangu Bwana ni makuu sana. Naona sasa nataka kupandisha, sikia tofauti sasa. Ninakuabudu wewe uketie juu sana, ambaye usinzii wala haulalie. Nafsi yangu imesishika shuhuda zako Bwana, matendo yako kwangu Bwana ni makuu. Bado tu napandisha, sikia, bado napandisha tu hiyo key. Ninakuabudu wewe uketie juu sana, ambaye usinzii wala haulalie. Nafsi yangu imesishika shuhuda zako Bwana, matendo yako kwangu Bwana ni makuu sana. Unaona, bado napandisha. So yafaa uimbe katika key ambayo inakuwa sawa na wewe. Napandisha kidogo tena. Ninakuabudu wewe uketie juu sana, ambaye usinzii wala haulalie. Nafsi yangu imesishika shuhuda zako Bwana. Sasa unagundua kwamba hiyo ni higher key mpaka inaniumiza koo. Siwezi nikafuatilia huo wimbo kwa maneno nikiwa niko sawa, ninaumia, karibu nikohoe. Hiyo ni higher key inaninyonga, siwezi nikaimbia hapo. Wacha nirudishe moderate. Moderate sasa. Ona? Ninakuabudu wewe uketie juu sana, ambaye usinzii wala haulalie. Naona hiyo naimba nikiwa niko sawa. Sasa nataka kuloa, kuanza sasa kuloa. Ukiambiwa loa hiyo key, sasa sikia sasa kuloa. Ninakuabudu wewe uketie juu sana, ambaye usinzii wala haulalie. Nafsi yangu imesishika shuhuda zako Bwana, matendo yako kwangu Bwana ni makuu. Duniani kote wala kule mbinguni, hapana mwingine Mungu Kama wewe, kama siyo wewe Bwana kuwa upande wangu, ningeraruliwa na adui nikiwa hai. Unaona, hiyo ni lower key, key ambayo haitakusumbua. Ona, nataka niongeze kulower hiyo key tena. Ninakuabudu wewe uketie juu sana, ambaye usinzii wala haulali. Nafsi yangu imezishika shuhuda zako Bwana, matendo yako kwangu Bwana ni makuu. Kwa nini nimekufundisha hapo? Maana kuna siku moja mwimbaji mmoja alijaribu kuimba wimbo na akafika katikati akanyongwa na sauti mpaka akaanza kukohoa. Na imagine tulikuwa tunafanya practical, si eti tulikuwa mazoezi. Kwa naimba tu wimbo common tu. Kunijaribishe huo wimbo. Alikuwa anaimba tu wimbo common hapa. Alikuwa anaimba huu wimbo. Huu. Hivi. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu. Sasa ilifika wakati wa huo wimbo kule mbele na key inapanda, akaanza nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni, nina furaha. Na alikuwa mwanamke, nina furaha moyoni mwangu. Ai, ikamnyonga. Unaona? So yafaa unafanya mazoezi kwa key ambayo itakusaidia, haitakunyonga. Kama unajua hutapita hapo na haya key, tengeneza tu key yako tu vizuri tu iwe moderate hivi. Nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni. Nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni. So yafaa ufanye mazoezi ujue. Amen. Asante sana, karibu tena wakati mwingine. Barikiwa na ukumbuke kusubscribe. Amen. Asante sana.